Karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ambapo tunaangazia tunakwenda vipi kama tasnia ya wanahabari, na tumezungumza mengi kuhusiana na changamoto. Leo asubuhi kumekuwa na mjadala mrefu sana, na saizi tuko katika ile hali ya kumalizia malizia siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni kote, sio nchini Kenya. Mojawapo ya changamoto ambayo imetukumba hivi sasa katika sekta ya wanahabari ni ujio wa teknolojia leo, na unakuta baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa wepesi sana kuipokea ile teknolojia na kusonga nayo, lakini vingine vimezagaa katika ama kutokamana na changamoto mbalimbali katika vyumba vya habari. Waziri Khamsin, labda nikikupa upande wako kwa Uingereza, utupe kidogo tu namna kazi inavyofanywa, ni vipi taarifa zinapokewa na zinakwenda vipi kuripotiwa katika chombo cha kwanza cha habari, wakati ambapo tuko kwenye ulimwengu wa kisasa na teknolojia imechukua nafasi yake kubwa sana.
Bila shaka kama unavyosema, teknolojia imechukua nafasi kubwa sana, na teknolojia ina faida zake na madhara yake. Sema madhara yanakuwa makubwa zaidi kuliko faida wakati pale mtu anapokosea, na ndio maana kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa tuangalie kama waandishi wa habari ni chanzo chako, chanzo cha habari, kwa sababu ni kweli kwamba hatuwezi kufika katika maeneo yote duniani, na maeneo mengine hatuwezi kufika kwa maana pia usalama wetu haujapewa, hauna uhakika kwa usalama wetu. Kwa mfano tunakupa kwa mfano tu leo sasa hivi nchi kama Somalia kuna vita, nchi kama Cameroon kule upande wa Bamenda kuna vita, inakuwa si rahisi kwa waandishi kufika katika maeneo kama yale. Lakini sasa nini kinachofanyika? Kinachofanyika ni kwamba utapata tu katika mitandao ya kijamii ama kutokana na teknolojia, unatumiwa clip fulani, unatumiwa kitu fulani ukitizame, lakini wewe mwenyewe sasa unapima. Kuna njia nyingi, na ndio maana kwa mashirika, baadhi ya mashirika ambayo ni makubwa yana vitengo mbalimbali, yana idara mbalimbali ya kufanyia tathmini na kuzipima hasa vyanzo ambavyo kwamba havina uhakika, vyanzo ambavyo si vya moja kwa moja. Kwa hivyo wanaitizama ile habari, na ndio maana mtu anaweza kukuambia hadi hii picha iliyopigwa ilipigwa picha kama ni nchi fulani, ina maana hii picha ilipigwa mwezi Disemba, kwa sababu kulikuwa unatizama kivuli cha mtu namna kilivyo. Kwa hivyo hapa ilipofanyika na haya mazungumzo inakuwa ni kweli basi. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ni taarifa zimefanyika jana, lakini tuwe na uhakika kwamba taarifa zimefanyika kipindi fulani. Hiyo inasaidia pakubwa sana. Lakini vile vile pia wewe ukiwa na vyanzo vyako unavipima vile vyanzo. Umepewa taarifa, mtu anasema pengine wiki iliyopita sisi tumepata ushindi upande wetu, lakini unashangaa kwa nini hizi taarifa haukuzipata wiki iliyopita. Anasema bana, sisi kwa mfano ni pande mbili tofauti zinapigana, inakwambia sisi tumefanikiwa kuwamaliza wale upande wa serikali kwa idadi fulani, na serikali nayo inakwambia kwa upande huu pia sisi tumefanikiwa kuwamaliza kwa idadi fulani. Sasa unapima kwa vyanzo hivi, lakini zaidi ukishirikiana na wahariri wengine ili kupata uhakika wa taarifa hizi kabla ya kuruka, kwa sababu tunasema bora upate uhakika kuliko kukurupuka alafu uwe umekosea.
Aha. Na kuanza kuripoti. Ndio. Vyema kabisa. Na katika swala hili la teknolojia, vipi mmekumbatia teknolojia leo? Dakika moja tu tuelezee. Kwa mfano hapo BBC, mnafanya vipi na teknolojia leo na mnasonga mbele vyema kabisa?
Teknolojia inasaidia kwa sababu teknolojia inakupa majukwaa mengi kwa wakati mmoja. Unaweza, kwa sababu huwezi kusema kwamba ukasahau mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni muhimu sana kwa sababu lazima tufikie sehemu fulani ya watu, sehemu fulani ya maisha ya watu, na hii tunazungumzia hasa vijana ambao wanakumbatia zaidi mitandao ya kijamii. Kwa hivyo hiyo hatuwezi kupuuzia, lazima tulikumbatie na sisi, na hilo tunawapa haki yao kulingana na vile tunahisi kabisa wanastahili.
Amwik pale, labda nikirudi kwa Yvonne, Amwik pale, vipi mmechukua hili swala la teknolojia kuhakikisha kwamba yule mwanahabari wa kike hapa nchini Kenya basi pia yeye anakuwa na vyombo vizuri sana vya kufanyia kazi yake?
Shukran Manzu. Jambo la kwanza ambalo tumefanya ni kuhamasisha wanawake, wanahabari wanawake, na kwamba pia wao wenyewe wanaweza kutengeza Sijui niite vitongoji, yani in terms of wanaweza kutengeza pia their own media. They can also be conveyors of media information.
Ndio. Aha.
Sasa unapata wengine wamefungua vitu kama blogs, wanaandika pale, wanahabari wanapata kupatiana pale.
Aha.
Lakini kuna mwenzangu mwenye amezungumza huo kutoka Uingereza akasema ile swala la fact checking hiyo ya kwamba pia tumeweza kuhamasisha, tumetoa vitabu, tumeandika ya kwamba wanawake waweze ama wanahabari kwa jumla vile wanavyoweza kwenda ku fact check, waende kuangalia hii habari vile ilivyotumwa ni habari ya kweli, kutumia sources zao, wale ambao wanawatumia wakiandika hadithi zao, kuhakikisha ya kwamba ile information ama ile habari watakao wanatoa nje ya kwamba iko na ile credibility, ni habari ya kwamba imeiva na imekamilika.
Ndio.
Manake jinsi tunavyoona, jingine ambayo tunafanya pia kama AMWIK ni tena nitazidi kusema kusisitiza, ni kusomesha wanahabari wakaweze pia wao wenyewe kujua na vile jinsi watakavyoenda kupatiana hii information.
Aha.
Jambo moja ambalo nilisahau kusema mwanzo, nipe fursa, ni kwamba mwaka jana tuliweza kukusanya, maanake ukikumbuka mwaka jana wanahabari wengi waliweza kupoteza kazi zao, na kwa wengine walipoteza kazi zao kwa njia ambayo haieleweki, kwa njia mbaya.
Ndio.
Maanake unapata mwingine ametumiwa SMS kwa simu ya rununu, ameambiwa umepigwa kalamu.
Ndio.
Mwingine anakuja kazini anaambiwa pale na watchman ya kwamba hauingii, kazi yako inkwisha. Na ambayo tunazidi kusema tukiambia wanahabari ama zile vyombo za wanahabari, the media owners, samahani, ya kwamba wanapaswa kujua jinsi ambapo hata kama wanafuta wenzao kazi, jinsi watakavyoifanya kwa njia ya utu. Maanake tuliweza kufanya psychosocial support ya kuangalia afya ya kiakili yao wanawake. Maanake unapata wengi ambao wamesimamishwa kazi, na kwa njia hiyo unapata kwamba wanakuwa into a state of depression, wanaweza kuwa na magonjwa mengine. Lakini sasa kulingana na swali ambalo uliniuliza, jinsi tunavyoambiwa kazi ikiisha uko na vyombo vyako.
Ndio.
Sababu mwanahabari ana kalamu, ana kitabu, ana microphone. Chukua hizo vitu sahihi, vile mwenzangu alivyosema, kuna upana ya kwamba in terms of how you can be able to disseminate information.
Aha.
Unaweza andika blog, unaweza andika ufanye podcast, unaweza enda pale YouTube uonyeshe, upatiane video vya hadithi zako, na bado watu wataweza kuzichukua. Bora uifanye kwa njia kamilifu, njia ambayo umeweza kufact check na njia ya kwamba tunaweza sema hii information, hii habari umetupatia ni habari credible.
Ndio. Vyema kabisa, umeelezea vizuri kabisa, lakini nikija kwa Lempaa, hizi sheria ambazo tuko nazo, the freedom of the media na kadhalika, kama ilivyonakiliwa tu kwenye kifungu cha 32, 33 kwenye katiba yetu, vinatutosha?
Asanti sana Bwana Manzu kwa swali hilo, lakini ningetaka kwanza kuchangia jambo mwenzangu Mwende, Madam Mwende amesema kwamba waandishi wa habari wanafutwa kwenye SMS. Ukiangalia sheria ya wafanyikazi, Employment Act 2007, inakulinda wewe mwenyewe usifutwe kazi kiholela. Ulisema watu wasifutwe kazi, wenye vyombo vya habari watumie utu. Mimi naweza sema watumie sheria kukufuta wewe, kwa sababu ukichukua simu yako umfute mfanyikazi kwa kumtumia SMS, lazima utamlipa ridhaa, na utamlipa ridhaa kuanzia mshahara wa miezi 12 na damages zingine.
Ndio.
Kwa hivyo waandishi wa habari msifutwe tu pale na kwenda nyumbani kulia ati nitafanya nini, Mungu nisaidie. Lazima kwanza ujisaidie wewe mwenyewe. Lakini kujibu swali lako, kuna sheria mwafaka katika nchi hii ya waandishi wa habari.
Ndio.
Shida ambazo waandishi wa habari wanakumbatiana nazo si kwa sababu ya upungufu ama kutokuwa na sheria. Kuna katiba, kuna sheria za kutoka bunge, kuna sheria za kimataifa, na kuna hata ile tunaita convention ambazo zinatumika.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia katiba yetu katika ibara ya pili imesema sheria zote za kimataifa ambayo Kenya imeratibu, imetia saini ni sheria za nchi hii.
Imetia saini.
Kwa hivyo hata kama sheria zetu ni duni, nikiwa mahakamani pale mbele nitaweza kumwambia hakimu kwamba hata ingawaje sheria hiyo haiko kwenye vitabu vyetu, iko kwenye sheria ya kimataifa na sheria ya kitaifa inasema hivi.
Ndio.
Kwa hivyo kujibu swali lako, kwenda mbele ni kudumisha tu hizi sheria, yani to implement the law as it is now.
Haraka haraka tu, muda unakwenda.
There is no shortage, kuna sheria za kutosha, ni Dumisha tu sheria zitekelezwe kama zilivyoandikwa.
Zitekelezwe basi. Vyema kabisa, nadhani muda hauko nasi, lakini kumalizia malizia dakika moja tu, Waziri Khamsin, tunatoka wapi na tunaelekea wapi na tuache mazingira gani hii tasnia ambayo itakuwa inawapa faida vizazi vijavyo? Kidogo sauti ni kama umeiziba hapo, naomba tu angalie sauti.
Samahani sana, samahani sana.
Ah, basi tunakupata.
Ni kwamba tusikize kwamba alivyosema Speaker Justin Muturi ni kwamba wadau wajihusishe katika kuwalipa watu fedha kama kulingana na kazi zao, moja kabisa. Pili, waandishi wa habari tuwe waaminifu kwa tasnia yetu, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na, kama nchi zingine, Kenya si sana, lakini pengine tabia hiyo inakuja sasa hivi. Kuna hili neno uzalendo. So kwa hivyo lazima kuwe na mpaka wa uzalendo wako.
Aha.
Uzalendo wako unakwenda tu wakati viongozi wanapoguswa, ama uzalendo wako pia unazingatia idadi kubwa ya watu ambao ni umma na ambao wewe unahusika zaidi katika kuwapa taarifa na kuwafungua macho. Hilo lazima tulizingatie na tuliangalie kwa uzuri sana.
Vyema. Asante sana Waziri Yvonne, labda kumalizia pia dakika moja, tunaelekea vipi, tusonge vipi kwa pamoja kama kuipeleka tasnia mbele?
Kwa hii ni changamoto kwa idhaa tofauti, tukiangalia media na pia serikali. Kwa media ni vile mwenzangu alivyosema, wanahabari wanapaswa kulipwa vizuri ili pia wao wakaweze kupatiana hii habari kwa njia inayofaa. Kwa mwingine nitasema njia nyingine ni kwamba pia raia wanafaa wahamasishwe, manake hii nini vita ya kupigania wanahabari ama freedom, press freedom si ya wanahabari peke yake, ni pia ni ya raia. Manake pia raia wana katika, ukiangalia katika katiba yetu kipengo cha 33 mpaka 35 wako na freedom of rights, they have freedom to access information. Na sasa kwa hivyo pia raia wanafaa kuambiwa ya kwamba pia nyinyi mkikosa, wanafaa support journalism, manake mkikosa hii information pia nyinyi itawaadhiri. Maanake ukiangalia katika demokrasia, ukiangalia katika hata development itaweza kwenda chini. Sasa pia ni kuangalia kulingana, kuangalia kwa kila mtu avute upande wake. Maanake hii press freedom si ya wanahabari peke yake. Hata ukiangalia kwa kumalizia, ukiangalia hata serikali inahitaji wanahabari. Maanake ukiangalia katika huu muda ambao tumekuwa na COVID, ya kwamba yale information ambao wanaweza kupatiana wanapitia katika vyombo za wanahabari, na wanahabari ndio wanatumia information kuweza kuinterpret, ndio ule raia akaweza kuipata hii habari vizuri, anaweza kuitafsiri, raia anaipata habari vizuri, na yeye mwenyewe anaweza jua atafanya nini na hii habari.
Wanahabari. Ndio.
Kwa hivyo ningependa kusisitiza kuna in terms of wanahabari ni watu wa maana sana, na wakaweze kuchukuliwa kama watu wa maana sana na wakaweze kupatiwa haki zao.
Safi. Asante sana. Labda tukimalizia na Lempaa, dakika moja tu, ujumbe wako kutupeleka mbele tasnia.
Ya, tasnia hii lazima kama sisi waandishi wa habari, nikiongea kama mwandishi wa habari lakini sio kama wakili, lazima tujielimishe, kwa sababu unapojielimisha, unapochukua kama ni teknolojia, lazima ujielimishe, ndivyo changamoto zikija unaweza kuzikwepa.
Kupambana nazo.
Kwa hivyo lazima kama wewe ukiwa mwandishi wa habari, licha ya kutetewa na watu wengine, wewe mwenyewe uwe mstari wa mbele wa kujilinda na kuilinda taifa, kwa sababu waandishi wa habari kama vile nilivyosema wako katika nafasi ya nne ya kulinda nchi. Taasisi moja ya serikali ikienda mrama, wao ndio wana ile sauti.
Wanakuja wanazungumzia.
Na kuna hata methali zinazosema za Kiafrika kwamba watu hupenda sana kitu ambacho kimefichika, lakini mwandishi wa habari anachokilete juu watu huchangia, na unaona kama ni dhuluma inaenda chini.
Ndio.
Kwa hivyo mwandishi wa habari ako katika nafasi nzuri sana ya kuchangia katika maendeleo ya taifa, ya kuchangia katika mageuzi na kuleta demokrasia.
Ndio. Ndio. Asante. Asante sana Lempaa huyo Soyinka ambaye ni wakili pia ni mwanahabari kama nilivyokuelezea hapo mwanzo na kabisa.
Asante sana. Pia ni commissioner wa Media Complaints Commission.
Asante sana. Vile vile tunaye AMWIK hapa ambaye ni Yvonne Mwende, ametoka katika bodi ile ya AMWIK, na bila kumsahau Waziri Khamsin, mwanahabari tajika kutoka kule Uingereza katika shirika lile la BBC kitengo cha Kiswahili. Nasema asanteni sana wageni wangu kwa kutoa mwelekeo wa kusonga mbele na hata pia kututahadharisha sisi ambao tunaoendelea katika sekta hii ya wanahabari. Naitwa Ali Manzu, kwenye muda usiokuwa mrefu basi nitakuwa nakusomea taarifa za KTN leo. Endelea kuwa nasi.